Ninazo sababu 1000 za kunifanya kuendelea kujivunia kutumia Vodacom kwa sababu ndio umekuwa mtandao super na bora zaidi kwa sasa. Maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kituzo kwa sababu vitu vingi navifanya nikiwa niko nao Vodacom. Napofanya muamala wangu kupitia M-Pesa, niwe nanunua salio, niwe nimemtumia mtu pesa, basi nachojivunia kuwa na Vodacom ni kwamba wananipa Tuzo Point. Tuzo Point zile naweza nikazifanyia mambo mbalimbali. Tuzo Point naweza nikanunua pia salio, Tuzo Point naweza nikafanya miamala kwenye maduka ya M-Pesa. Kwa hiyo Vodacom bana, yajayo yananifurahisha, maisha yangu yamekuwa ya kituzo. Nianze na gazeti la Habari Leo, ndiyo magazeti ambayo yamenifikia Tanzania kwa siku ya leo. Na kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikwambie tu habari kubwa Tanzania kwenye magazeti ya siku ya leo ni kuhusiana na kile alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Katika baraza la mawaziri ameweza kufanya mabadiliko katika Wizara ya Kilimo na Viwanda na Biashara. Hizo ndio wizara mbili ambazo ameweza kuzifanyia mabadiliko, na ndio taarifa ambayo imejitokeza karibia kwenye magazeti yote sita ya Hard News ambayo ninayo kwa siku ya leo. Na nianze na gazeti la Habari Leo. Mwijage Tizeba nje, Asunga Kakunda wapanda, Waitara Kanyasu waula. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine inatuambia JPM akagua magari 75 ya JWTZ, Operation Korosho yazaliwa. Lakini habari nyingine inatuambia binti atembea kilomita 48 kumkimbia mama wa kambo. Ni watu wanne wanashikiliwa na polisi katika wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kutokana na kupatikana kwa binti wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 13 aliyekatisha masomo Septemba mwaka jana. Samia Kaskazini haijatengwa. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, dabi Manchester City Manchester United leo. Lakini TFF yaonya wanachama Yanga. Sterling kulamba milioni 892 kwa wiki. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo nalishuhudia, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana namna hii hapa. Nikiweka pembeni gazeti la Habari Leo, nashika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe linatuambia dude la korosho la fyekelea mbali mawaziri. Mwijage mzee wa saundi, panga la mkuta ndani ya ndege akitokea kwenye mkutano wa uwekezaji Afrika Kusini. Mama Anna Abdalla na bodi yake wasombwa. Lakini serikali yatikiswa, wanunuzi waweka ngumu. JPM waagiza JWTZ kukaa mguu sawa. Zitto adai serikali inahitaji bilioni 600 kununua korosho. Dr. Mpango akiri uchumi kuporomoka. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele. Lakini kuna habari pia ya michezo, anasema uongozi mpya Simba Sports Club wapigwa msasa. Uongozi mpya Simba Sports Club wapigwa msasa. Kwa kuna picha inamuonesha Mo Dewji huyo katika kikao na bodi ya wakurugenzi wapya wa klabu hiyo ya Simba. Lakini Limo Makula kibaruani Beirut Marathon leo, lakini ni mtoko kiaina Yanga Jumatano na Rea, kisha kumalizana na Namungo FC. Waasi Yanga Sports Club waonywa. Hii ndilo Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo nalishuhudia, na katika ukurasa wa nyuma basi liko hivi. Nishike gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatuambia mazishi ya Messi mengi, vilio huzuni vya tawala. Makamu wa rais aongoza mamia kuaga Moshi mjini, viongozi wa dini, serikali, vyama vya siasa washiriki. Lakini habari nyingine inasema JPM awatumbua Mwijage na Tizeba, Asunga Kakunda washika usukani. Lakini habari nyingine inasema Waitara ateuliwa kuwa naibu TAMISEMI. Samia aionya TAKUKURU kukumbatia wala rushwa. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hilo. Neema wakulima korosho yanukia. Neema inanukia kwa wakulima wa korosho nchini baada ya jana Rais John Magufuli kutangaza kwamba serikali itanunua korosho. Mbaroni tuhuma kumuua mke na mtoto. Nikiangalia upande wa habari za michezo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatuambia Ajibu amkazia msuli Amunike, awataka mashabiki wasimlalamikie kocha Stars kumtosa kwani siku za kuitwa. Lakini Martinez amaliza utata Real Madrid, Guardiola beef na Mourinho limekwisha. Wakati Giniki ang'ara nusu marathon Haydom. Aubameyang amaliza ukame wa tuzo Arsenal. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo nalishuhudia, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Natuambia Magufuli aliweka tayari jeshi sakata la korosho. Asema yeye ni askari aliyeiva, hatikiswi, waliomjaribu walitikisika wao. Lakini kitimtimu cha RC Makonda na mawaziri. Mwijage Tizeba wang'olewa uwaziri. Mwitara apewa unaibu waziri. Utabiri wa gazeti hili watimia. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Wanaosema mikoa ya kaskazini imetengwa wamkera Samia. Katika upande wa habari za michezo, Mtanzania linatuambia Simba wamponza wakala wa Kagere, lakini Didier Drogba asitisha kustaafu soka. Habari zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mtanzania kwa asubuhi ya leo. Yanga Africa Lyon kuvutana mashati leo. Nipashe Mtanzania hili katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo unalishuhudia. Katika ukurasa wa nyuma liko namna hiyo. Gazeti la Mwananchi, kabla sijaingia katika Tanzanite, linatuambia JPM wafukuza Tizeba Mwijage. Ni saa chache baada ya kukagua magari JWTZ ya kusomba korosho. Waitara wa Ukonga aula wapya kuapishwa kesho. Lakini hoja tano nzito bungeni. Habari nyingine tuambia marehemu ashinda uchaguzi Marekani. Malalamiko ya Doda baraza la maadili miaka 3. Familia yapigwa na butwaa kusikia aliyempa mimba mtoto wao amejua. Upande wa habari za michezo, timu ligi kuu zalia ukata. Guardiola tutalipa kisasi kwa Manchester United. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Na upande wa habari za michezo basi linaonekana namna hii hapa. Nishike gazeti la Tanzanite. Magufuli apangua baraza la mawaziri, awatumbua Mwijage, Tizeba, Mwita Waitara, Bashungwa, Waula, amtengua Mama Ana Abdalla, avunja bodi ya korosho. JPM aliamsha dude sakata la korosho. Agizo la Majaliwa lisipotekelezwa, serikali kununua korosho zote kwa bei kubwa kupitia Operation Korosho. Magufuli akagua magari ya JWTZ yaliyoandaliwa kubeba korosho mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Pwani na Tanga. Diwani ya mkosha Samia, meya amkubali Magufuli. Upande wa habari za michezo, Tanzanite linatuambia kocha Yanga hatokwa machozi, lakini Samatta ampa Msuva bonge la mchongo. Hii ndiyo kauli ya TFF kwa Yanga. Tanzanite linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi. Mwanaspoti, Simba ya Mo balaa tupu, awaita vigogo wapya kupanga mikakati mizito. Mechi ijayo Simba ligi kuu bara Novemba 21 watacheza na Lipuli saa 10 jioni uwanja Taifa. Mashabiki 6,000. Manchester Derby ni moto. Kuna picha hapa ikiwa imewekwa Zaera awatega kina Papi. Manchester Derby ni moto kama ambavyo nashuhudia katika picha hiyo. Na upande katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi gazeti la Mwanaspoti. Kwa linasema refa wao Man City washutumu mwamuzi wa leo, wadai ni wa Man United. Dimba, Mo akutana na kikosi kazi Simba, wateta saa 4 kisa Mbabane Swallows, usajili mpya. Niyonzima mwili Simba, moyo Azam. Usajili kumpima mrithi wa Manji, wafanya usajili kimya kimya kuepuka hujuma. Donald Ngoma, Obrey Chirwa kumenoga Azam. Awatabiriki kama umebeti, sikiliza anachokisema Nevo. Dimba hili katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana namna hiyo. Ndivyo ambavyo nimehitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Endelea kukaa karibu na Ayo TV. YouTube tunatumia Millard Ayo, subscribe, gusa alama ya kengele, uwe unaletewa notification kila story mpya inapokuwa imetufikia. Subscribe katika social network zetu ili pia unazipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi. Twitter, Instagram na Facebook, jina ni Millard Ayo. Asante sana kwa Vodacom kwa nguvu kubwa, kubwa walionipa ya kukaa dakika 8 kama sio 10 na wewe. Nikutakie siku njema.